Kwingineko basi ni kwamba chama cha waendeshaji bodaboda eneo la Pwani kimetaka vitengo vya usalama kufanya msako na kuwakamata wale wanaohusika na wizi wa pikipiki zao. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa pikipiki aina ya United kutoka Pakistan, katibu wa kitaifa katika chama hicho Nehemiah Kinyua amesema mazingira yao ya kazi nchini yamekuwa magumu na kwamba magenge ya wahalifu yamekuwa yakiwahangaisha baadhi yao. Aidha, wametaka taasisi za kutoa mikopo kulegeza baadhi ya masharti, wakisema sekta hiyo inakumbwa na misukosuko inayochangiwa na kupanda kwa gharama ya maisha.
Very powerful machine, particularly the 100 and the 125.
Upande wa kwetu bodaboda kumekuwa na changamoto za pikipiki kuibiwa mara kwa mara, na sasa kama mtu uko karibu kumaliza pikipiki. Kwa hivyo tungeomba serikali iingilie katikati, itusaidie kutafuta wahalifu wenye wanatuibia pikipiki ni akina nani.
Sisi bodaboda hatuna cash za kununua bikes, ni lazima tukope ndio tuingie barabarani.
One of the best fuel efficiency, like 70 cc give you the around 70 cc, 70 kilometer in 1 liter, and R100 give you around 50 kilometer in 1 liter, and R125 give you around 45 to 50, 40 to 45 kilometer in 1 liter.
To the management, United Motorbikes. We are so, so grateful. I hope everyone from management of United is keen listening. We are here because of you. You are the ones who invited us.
Tuko na pikipiki kuanzia 100 cc, 125 na 70.
Ama ni sauti yangu mlikuwa mwatamani kusikia?
125 ni ya upande wale wanatumia kufanya bodaboda mahali kuna milima, hakuna barabara, na tuko hapa nazo.
Sawa, mimi singependa kuzungumza saa hizi. Mi ningependa kwanza chairman wetu, si tuko na chairman Ogutu na chairman Kinyua wazungumze, kisha watawapatia details zote.
Na vile vile tuko na kampuni ambayo itaweza kufinance, kampuni ya Watu Credit itakuwa inapatia vijana kwa mikopo kwa wale ambao hawawezi kuinunua kwa cash.
Sawa sawa. Yaani kwa ufupi, leo walikuwa wamesema tunafanya launch.